Sera ya Tanzania ya viwanda kama ambavyo inatekelezwa na serikali imekuwa na lengo la kuongeza uzalishaji wa ndani utakaotumia malighafi za hapa nchini, kuongeza ajira na kuuza bidhaa ambazo zimetengenezwa Tanzania badala ya kuuza malighafi. Katika kuendelea kutekeleza sera hii kwa vitendo, serikali kupitia bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2021-2022 imepunguza tozo kwenye baadhi ya bidhaa za viwandani zinazotumia malighafi zinazopatikana hapa nchini na kuongeza ushuru kwenye bidhaa ambazo zinatumia malighafi kutoka nje kwa zile zinazopatikana hapa nchini kwa lengo la kulinda viwanda vya ndani. Mtazamaji, ni kusafirishe hadi Engaruka wilayani Monduli mkoani Arusha. Hapa serikali inatekeleza mradi mkubwa wa kimkakati wa Magadi Soda unaoratibiwa na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC kwa lengo la kujenga uchumi wa viwanda nchini kwa kuanzisha viwanda vya msingi na viwanda vingine vitumiavyo malighafi ya Magadi Soda. Malighafi ya Magadi Soda hutumika kama malighafi ya viwanda vya utengenezaji wa vioo, sabuni, madini, karatasi na viwanda vya famasia. Je, ujenzi wa kiwanda hiki cha kimkakati umefikia hatua gani?
Tumepokea ripoti ya upembuzi yakinifu kutoka kwa Shirika la Maendeleo ya Viwanda nchini TIRDO. Kwa hiyo baada ya kupokea hii ripoti sasa tunategemea tutangaze mradi ili kupata mwekezaji mahiri mwenye mtaji na teknolojia ili mradi uweze kuanza mara moja.
Mujibu wa upembuzi yakinifu uliofanywa juu ya mradi huo wa Magadi Soda eneo la Engaruka wilayani Monduli mkoani Arusha, unaotarajia kutengeneza jumla ya ajira rasmi na zisizo rasmi takriban 3,000, kuwa na manufaa makubwa ya kiuchumi kwa serikali na jamii. Baadhi ya wananchi wa kata ya Engaruka ambayo iko takriban kilomita 181 kutoka Arusha mjini wanaotakiwa kuhama ili kupisha mradi huo wameiomba serikali kuharakisha zoezi la kuwalipa fedha za fidia, kwani ni muda mrefu tangu wafanyiwe tathmini ya maeneo yao na wameshindwa kuyaendeleza. Wananchi hao asilimia kubwa ni kabila la Wamasai. Mbali na maombi hayo, wameeleza kufurahia mradi huo huku wakieleza fursa mbalimbali watakazozipata ikiwemo ajira za vijana wao.
Mradi huo tumeupokea na sisi tulifurahi kwamba kuna mradi huo wa magadi ambao utatupelekea kupata vijana wetu kupata ajira kwa ujumla, na hata kipato cha wananchi kitainuka pale ambapo kiwanda kitaanzishwa.
Amu sidai nikinyor naleng ele mradi amu kidolta ajo kipuo atum endupoto toontasati kuna noo mama lishe, irkijanani peemitoki amanimanaa aisurura tormutaani meeta orkasi, kulo le bodaboda, kulo oisumate netum ajira metaa kitang'amutua esidai naleng nikinyor naleng ilo mradi, kitang'amutua esidai.
Nasema kwamba mradi utakapofika Engaruka utanufaisha mamalishe, watu wa bodaboda, alafu na vijana ambao hawana kazi watapata ajira, vile vile na vijana wao watakuwa hawatazurura mitaani tena, watapata kazi ya ajira ya kiwanda.
Akijibu hoja ya wananchi hao juu ya kulipwa fedha za fidia, kaimu mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC anaeleza hatua iliyofikiwa katika suala hilo.
Wananchi wa Engaruka nipende kuwashauri wawe wavumilivu, kwa sababu serikali inafahamu umuhimu wa huu mradi na ukubwa wa huu mradi na mapinduzi makubwa ambayo mradi huu utaleta. Kwa hiyo ni washauri wawe watulivu, serikali inafahamu kwamba wanahitaji kulipwa fidia. Kwa hiyo wawe watulivu, serikali iko katika mchakato kuhakikisha wananchi wanaopisha mradi katika eneo hili wanalipwa fidia zao.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza watendaji wake kuwawekea mazingira mazuri na rafiki wa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, ikiwemo malighafi kuwa za uhakika na kutekeleza sera ya Tanzania ya viwanda kwa vitendo.
Aidha, tutachukua hatua madhubuti kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili kuivutia sekta binafsi kushiriki vizuri kwenye shughuli za kiuchumi. Mwelekeo utakuwa kurudisha imani ya wawekezaji na kutoa vivutio kwa wawekezaji mahiri.
Vivutio kwa wawekezaji mahiri and strategic investors, ikiwa ni pamoja na kuwezesha uwekezaji kufanyika kwa haraka.
Waziri wa Viwanda Mheshimiwa Kitila Mkumbo yeye anabainisha mipango na mikakati ya serikali kuhakikisha taifa linakuwa na viwanda imara na inaweka mazingira rafiki ya uendeshaji, ambapo pia amezungumzia mradi wa Magadi Soda na faida zake.
Tanzania kwa sasa hatuna malighafi kwa ajili ya viwanda vya vioo na vingine. Wakati tunazalisha vingi sana hapa, tuna viwanda vya namna hapa Tanzania. Kwa hivyo kiwanda hiki kitatusaidia sasa kwa ajili ya kupata malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu vya ndani. Kwa sasa hivi kwa mfano kiwanda chetu cha kioo Limited ambayo ndio kiwanda pekee ambacho kinatengeneza vifaa vya vioo inabidi kipate malighafi kutoka Kenya na sehemu zingine. Kiwanda hiki kikamilika, maana yake ni hapa hapa Tanzania tutakuwa na uwezo sasa wa kulisha viwanda vyetu kwa maana ya malighafi. Tayari imeshafanyika feasibility study, upembuzi yakinifu umekamilika, tumeshatengeneza master plan na mradi upo tayari. Kwa hivyo tunakwenda kutangaza kwa ajili ya wawekezaji kuapply kwa ajili ya kuwekeza, na kwa kweli tayari kuna wawekezaji wengi wamejitokeza. Kwa hiyo tunaamini tukitangaza tutapata mwekezaji wa maana kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mradi huu.
Mtazamaji, moja kwa moja tunatoka Engaruka mkoani Arusha na sasa tunaelekea kiwanda cha kutengeneza vipuri na mashine ambacho kinaendelea kuboreshwa, lengo likiwa ni kuhakikisha kinazalisha bidhaa bora na zenye viwango. Kiwanda hiki kipo pembeni kabisa mwa barabara ya Moshi Arusha, kilomita chache kutoka mjini Moshi, ambacho kinatarajia kuzalisha bidhaa bora ambazo lengo likiwa ni kuwarahisishia wananchi, makampuni binafsi wenye viwanda kupata bidhaa hizo kwa urahisi na gharama nafuu.
Bidhaa nyingine muhimu ambayo tunatengeneza hapa ni bidhaa za vipuri vinavyohitajika viwandani. Mashine mbalimbali za viwandani baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, kwa muda fulani zinahitaji vile vifaa vyake vibadilishwe au vifanyiwe marekebisho, vinakuwa vinalika. Kwa hiyo kiwanda hiki kina uwezo wa kutengeneza vipuri mbalimbali kwa ajili ya viwanda, kwa ajili ya mashine za viwanda ili kurudisha ubora wa utendaji katika viwanda hivyo. Na ni viwanda vingi ambavyo tumekuwa tunavihudumia hasa hivi vya kanda ya kaskazini kuanzia Arusha, Moshi na Tanga, kama vile viwanda vya simenti, viwanda vya sukari na mashamba ya katani na viwanda mbalimbali ambavyo wanatumia mashine mbalimbali.
Akizungumza kiwandani hapo baada ya kukagua shughuli za uboreshaji zinazoendelea, kaimu mkurugenzi mwendeshaji NDC Bi Robi Satima, mbali na kutoa wito kwa Watanzania kupenda na kutumia bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya ndani ya nchi, ameeleza manufaa yatakayotokana na uwepo wa kiwanda hicho.
Shirika lina majukumu, linasimamia miradi ya msingi na moja ya mradi ni hiki kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools. Hiki kiwanda kina uwezo wa kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa matumizi ya viwandani, yani vipuri kwa ajili ya mitambo ya viwanda. Kwa hiyo tunategemea viwanda havitasimama, vitaendelea na uzalishaji kwa sababu bidhaa zitakuwa zinazalishwa hapa na kwa bei nafuu kuliko mtu anasimamisha mtambo wake wa uzalishaji akisubiri bidhaa, akisubiri kipuri kitoke nje ya nchi. Kwa hiyo tutahakikisha viwanda vyetu vinapata vipuri kutoka katika kiwanda, bidhaa zetu zina ubora na zimepimwa TBS. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Watanzania na wamiliki wa viwanda mbalimbali na mashine mbalimbali kwamba waje watoe oda katika kiwanda chetu waweze kuzalishiwa vipuri mbalimbali kwa ajili ya mashine zao na kwa ajili ya mitambo yao.